Barabara kabisa. Karibu katika sehemu ya mwisho kabisa ya mazungumzo haya. Tuzungumzie nini? Nyumba za bei nafuu, kwa sababu pia zimeibua minong'ono, kelele, maswali na tunataka kudadavua hilo. Je, rais anakosea wapi? Ama je, kisheria yuko sawa? Kimani anapozigawa nyumba kiholela, amewapa wachezaji wa Harambee Stars, amewapa walimu 200,000, 20% ya nyumba zote. Je, kisheria yuko sawa ama ni kampeni tu?
Kuna mbinu ambayo sheria yasema nyumba za serikali au hizi nyumba za bei nafuu zinajengwa na serikali zigawe. Ya kwanza yasema kuna zile zinaitwa social housing. Wale ambao wana mapato chini ya 20,000 wao ndio wapewe nyumba chumba kimoja au chumba viwili. Ukija kwa kitengo cha pili kuna wale wa mapato ya 20,000 kwenda hadi mapato ya 150,000 ambao wapewe between one bedroom and three bedroom houses. Hiyo ni katika category ya income. Kuna ile ingine, kuna category kadhaa zimewekwa pale katika Boma Yangu ambazo wafuata ili upate nyumba. Now, ukweli wa mambo ni kwamba kama kutakuwa na usawa na hakuna mtu atakayekosa nyumba kwa sababu rais amewapa walimu nyumba, na walimu watalipa down payment kama wale watu wengine, watajisajili kama wale watu wengine, watafuata sheria ambazo zimewekwa, hamna makosa. Nchi na walimu, ukiangalia vizuri utakuta kuna walimu kama 370,000 ambao wako registered na TSC kama walimu. Na nyumba serikali yasema yajenga nyumba 200,000 kwa mwaka. Kama yajenga nyumba 200,000 kwa mwaka, hiyo ni kusema hata ingesema yaundia tu walimu peke yao nyumba.
Hizi nyumba 200,000 ziko wapi? Umeziona?
No, lengo la serikali ilikuwa kujenga nyumba 200,000 kwa kila mwaka.
Niko wamefaulu?
Hatujui. Kuna nyumba ambazo zaendelea kujengwa. Watakapofanya stock taking ya kutuelezea kuanzia hapa na hapa tumejenga, kile tunajua ni kwamba wametenga sasa hivi, wametenga zaidi ya shilingi bilioni 500 katika sekta hii ya ujenzi kujenga hizi nyumba.
Ndio.
Kwa hivyo kuna kazi ambazo zaendelea, nyumba zazidi kujengwa. Kama kutakuwa na nyumba za kutosha kuwatengea walimu 20% ya hizo nyumba, na Wakenya wengine wote wapate nyumba, Mkenya wote atakayepata nyumba na watu wote wafuate sheria, sio ni makosa ya kisheria ambayo iko katika kuwapa promise wale walimu. Shida tu ni kama atawapa walimu wengine wakose ambao walitaka.
Lakini kuna mamlaka Mbarak, KMRC, ambayo inasimamia masuala haya ya serikali, venye hizi nyumba zinagawanywa. Mamlaka imewekwa. Kwa nini rais ndio anatoa matamko kila mahali, nitawapa 20%? Ana uhakika hizo 20% zipo? Sawa, anazo taarifa zote za kijasusi ambazo zinamaanisha kwamba anajua nyumba ziko wapi, ziko wapi, ametoa kwa wachezaji wa Harambee Stars. Kwa nini huoni kwamba hili pia ni mwingilio wa mamlaka?
Jambo la kwanza unachokizungumza mimi naungana na wewe. Unajua napenda kunyoosha maneno, sipendi kwenda kushoto kulia. Jambo la kwanza kabisa, unajua ikiwa sheria imetengenezwa kwa mujibu wa katiba, na hata kama wewe ni rais uko mamlakani, lakini ikiwa utavunja protocol za zile sheria ambazo zinatakana zifuate, unawafundisha wadogo wako au unazifundisha taasisi zingine ziende kinyume na taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano ambao tuje tu uko hai, tujiulize hawa walimu waliofika Ikulu, je, ni walimu wa Kenya nzima au ni walimu wametoka tu sehemu fulani fulani? Kwa sababu Kenya ni kubwa, tunataka tujue kwanza hawa walimu waliokwenda Ikulu, je, ni wa Kenya nzima? Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Harambee Star wameahidiwa pia wao kupatiwa nyumba, na baadhi vile vile kuna na walimu nao wameahidiwa kupatiwa nyumba. Lakini ninavyojua mimi, tunatakana tuende kwa mfumo wa sheria na katiba, kwa sababu kila kitu kina sheria yake, protocol yake. Je, tujiulize Rais Dr. William Samoei Ruto, je, hata kama yeye ni rais, je, ni sheria ipi aloitumia au ni taratibu gani alizozitumia au ni mwongozo gani ameweza kuongoza ili kusudi hizi taasisi nyingine zisiweze kukiuka Taratibu za sheria, kwa sababu kuna baadhi ya taasisi, ndugu yangu Kimani, watasema kwamba rais amesema watu fulani wapatiwe nyumba, amevuka zile taratibu, kwa sababu kama kuna sheria ya kitengo maalum au taasisi fulani, rais alitakana atoe maelekezo. Maelekezo yale ni katika ile taasisi ambayo inahusika na ugawaji wa nyumba kwa wananchi au kwa walimu au kwa sekta yote ya serikali. Hapo angekuwa ameenda vizuri, lakini kwa mfumo kwamba leo umelala, umeamka, umesema Kimani wewe utachukua nyumba 10% nyumba. Kesho kutwa umeamka na hasira, unasema zile nyumba wale wasipawe. Lakini tunataka ende na taratibu kwa mujibu wa sheria, ili Wakenya wote wasione wamebaguliwa, wajione wako katika sehemu ambayo ya amani, sehemu ambayo ya utulivu, kwa sababu tatizo la nyumba lina Wakenya wengi sana nchini Kenya. Na nina imani kwamba alipokuwa anasema zile nyumba zijengwe ili wananchi waweze kupata nyumba bei nafuu, watu wengi walifurahia. Lakini hivi sasa watu wana tofauti tofauti mazungumzo yao. Tukija ukiangalia hata katika baadhi ya watu wanaohojiwa nchini tofauti mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwa swala la watu kuingia Ikulu, hilo tayari kwamba kuna baadhi ya bwana nimemsikia akizungumza akisema kwamba rais anapunguza gharama za ingekuwa amesafiri kwenda sehemu fulani fulani, kwamba zile gharama zingepungua. Lakini mimi ninachosema, Ikulu ni nyumba ya heshima, ni nyumba ya makazi ya rais, ni nyumba ya kukutana na viongozi tofauti tofauti. Kukutana na watu sio vibaya, lakini kukutana na watu kwa mwezi mmoja mara 10 mara 20, huu ni ufujaji wa pesa ambao lazima tuuangalie kwa kina sana. Je, rais huenda vizuri au washauri wake wanamshauri vibaya? Kwa sababu atakaojua nje ya Ikulu kuna vuguvugu la siasa ambalo linakuja na mwamko mkali sana. Sasa rais naye ni lazima naye atengeneze foundation zake na kukutana na timu yake. Si vibaya walimu kupata nyumba, si vibaya wachezaji wa Harambee Stars kupata nyumba, lakini lazima kuwe na taratibu na miondo mizuri ya kuweza sisi tuweze kumfuata rais na viongozi wa serikali waweze kufuata njia ya rais. Ukiwa kiongozi unatakana uwe na hekima na busara na utulivu. Usiangalie kundi fulani au watu fulani, angalia Wakenya milioni 60 watalibebaje lile swala.
Kunaibuka swala la fedha zinazotumika katika, turudi kwenye mkutano, fedha zinazotumika katika mikutano milioni 200 katika kila mkutano. Hizi ni fedha ambazo zingebadilisha maendeleo kwa kiwango gani, Kimani? Iwapo tungesema mimi sitaita watu, wacha hizi fedha ziende kwenye kujenga au makazi ya bei nafuu.
Unapoangalia hilo jambo kwa njia hiyo, jiulize itatugharimu kama pesa ngapi kuunda hata chumba kimoja. Tuseme kwa mfano, kwa sababu tutaviunda vikiwa vingi kwa pamoja, pengine itatugharimu milioni 2 au 3 kuunda chumba kimoja cha 3 bedroom.
Ndio.
Kama tutatumia milioni 3, hiyo ni kusema basi zile pesa ambazo tumekutana na watu tumekosa kutengeneza nyumba zaidi ya nyumba kama 10,000 ambazo tungetengeneza na tuwauzie Wakenya. Na ndiposa tulisema kama vile mwenzangu Mbarak anasema, ni kweli ya kwamba kuna ufujaji wa pesa katika kukutana na vikundi hivi, kwa sababu sio vyema kwa rais kufanya anavyofanya usipoiangalia kwa njia ya kwamba pia anafanya kampeni kama wenzake. Na huwezi mwambia wengine waendelee na kampeni na yeye asifanye kampeni, kwa sababu kuna jopo ambalo laitwa IEBC ambalo ndilo lafaa kuambia watu muda wa kampeni haujafika. Nakumbuka lile jopo limepewa mamlaka na katiba, ni moja ya zile za chapter 15 ambazo zimezingirwa na zisiwe na political interference, na haifanyi kazi yake. Kwa hivyo kama haifanyi kazi yake kwa upinzani, ni lazima pia hata rais aulize, mbona mimi iwe kama wengine waenda kutafuta kura, mimi nibaki tu hapa nikingoja wanishinde? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ule ni ufujaji wa pesa na haufai.
Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo tungefanya na hizi fedha. Ukiangalia lile jambo la walimu kupewa nyumba, ni vizuri kurekebisha, tuseme rais alisema miungano ya walimu ikae chini na bodi ya affordable housing waangalie uwezekano wa mambo hayo. Kwa hivyo mgala muwe na haki umpe. Alisema msemo ndio, lakini akarudi akasema sheria Ifuatwe.
Ifuatwe.
Wale wanaongoza walimu wakae chini na Affordable Housing Board waone uwezekano twaweza kuwapa 20%, but kwa muda upi?
Ndio.
Kwa muda upi tutawapa the 20%? Pengine ni mkataba ambao utaendelea kwa miaka 5. Within 5 years zile nyumba zote tutakuwa tumetengeneza. Walimu mkitaka twaweza kuwapa hizi, lakini nendeni mkae chini mkubaliane. Yes.
Ndio. Umezungumzia swala la fedha, watu kwenye magumu. Wakenya pia walimu, wanafunzi, kando na walimu, wanafunzi wa vyuo vikuu wamekuwa wakitaabika na ufadhili wa elimu. Shilingi milioni 200 tu, tubaki tu kwa 200 tu za mkutano ambao tunajua, iwapo zingewekwa katika kikapu cha elimu zingesaidia kwa kiwango gani wanafunzi ambao wako katika vyuo?
Jambo la kwanza kabisa ni jambo la busara ambalo jambo la kwanza wazazi wengi sana wameuza mali zao, wamekopa mikopo mingi sana kwa ajili ya kusomesha watoto wao. Na kwa namna na kwa mfumo ambao pesa zinavyotumika ama zinavyofujika, mimi naona rais, jambo la kwanza, swala la elimu, yeye alikuwa ni kipaumbele kutoka wakati wa Moi mpaka pale alipofikia, alikuwa anapiga debe kwamba vijana wapate elimu. Sasa kama tuna wanafunzi ndani ya university, katika vyuo vikuu ndani ya Kenya, wana struggle namna gani ya kuweza kuendelea na elimu, namna gani kuendelea na masala ya fees, na haya ni mambo ambayo kuwa ingelikuwa amewekeza 200 million. Mimi nafikiri hivi sasa tuna vijana wengi wangekuwa wamemaliza shule na vijana wengi pia wangelikuwa wameenda kusoma nje na ndani ya nchi kwa hizo fedha. 200 million, it is not 200 shilling, it's a lot of money. Na ukiangalia ndugu yangu, mpaka sasa hivi bado tuna changamoto katika sekta ya elimu. Tuna changamoto kwa vijana ndani ya university kwa sababu fedha hakuna, na fedha hata zikipatikana hazimalizi zile fees za wale watoto ama yale mahitaji yanakwenda robo yake. Mimi ninachokiomba kwamba Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto popote pale alipo, katika washauri wake ni lazima aweze kuangalia katika baadhi ya washauri wanaomshauri. Mimi naona ijapokuwa yeye ni rais mzuri, ijapokuwa ana ndoto njema kwa Wakenya, ana fikra nzuri kwa Wakenya, lakini baadhi ya washauri wake hawamuongozi rais vizuri. Na mimi naamini kiongozi bora duniani kote ni yule anayeweza kuwa na shikio la kusikia na akaweza kuwa na macho ya kuona na kuweza kuwa na mdomo wa kutoa maamuzi thabiti kwa Wakenya. Lakini ikiwa atafuata political friends ambao wamemzunguka, basi huenda rais akawa na wakati mgumu sana kuliongoza hili taifa, kwa sababu taifa hili linaongozwa na watu milioni 60 ambao ndio Wakenya walimchagua rais kuwa kiongozi wa Kenya. Lakini tukiweza kuwapa zawadi baadhi ya marafiki zetu katika siasa kwamba tuwatie katika makabineti, tuwatie katika ma-PS, na baadhi ya wale wale aliowachagua yeye, baadhi wana kashfa mbaya huku nyuma, hawana uongozi mzuri huku nyuma. Kwa hivyo wale wale rais ni lazima afunge macho, awe na roho ngumu, afanye maamuzi thabiti kama kiongozi wa nchi, wanafunzi waweze kupata ada zao kwa wakati, na twende mbele turudi na nyuma. Tuna matatizo katika sekta afya. Pia Kenya nzima wanateseka sana katika masala ya afya.
Ndio.
Na hili ni jambo tunapoona fedha zinatumika namna hii, sisi Wakenya tunakosa imani. Imani zinaotoka katika roho za Wakenya. Madawa hakuna hospitali. Hili ni swala ambalo kuwa linaleta changamoto sana nchini Kenya. Jambo la pili kabisa, kuna swala la SHA. Lazima tukae na fikra kubwa sana. Tumeletewa SHA ili kusudi ipunguze mzigo wa mwananchi katika masala ya kuweza kujitibu anapopata matatizo. Je, sisi SHA tuko mjini, walioko vijijini ambao hata SHA hawaifahamu, hata hawaijui, wanapitia changamoto nyingi sana katika masala ya afya yao. Tunawaweka wapi? Hizi fedha milioni 200 zingeweza kununua madawa kuingia vijijini ndani ya remote areas, zingesaidia wananchi wangapi wa Kenya? Hizi fedha ambazo kuwa tunasema affordable housing zimejengwa mjini huku, kuna Wakenya wengi wanalala porini. Kuna Wakenya wengi sana hawana sehemu ya kulala.
Nimeona hata jana kuna baadhi ya shule eneo fulani bado watoto wanasoma kwenye manyata.
Sasa tujiulize jambo la pili ambalo linalosikitisha kubwa sana ndani ya nchi yetu ya Kenya. Wakati wa nyuma, wakati wa Moi na wakati wa mzee hayati Jomo Kenyatta mpaka kaja Moi, tukaja mpaka kwa Kibaki, tumekuja kupata devolution ya kuweza. Zamani wabunge hawakukuwa na fedha, hawakuwa na budget zamani wabunge, lakini sasa tumeweza kupata budget, ndugu yangu Kimani, ya governor kupata 8 billion ama 10 billion, mbunge kupata milioni 179.
Hizi zote ni kwa sababu ya kupunguza umaskini, kucreate opportunity ili vijana wapate ajira, wapate vibarua. Lakini tumekuta kwamba hii devolution iliyowekwa bado Wakenya wana wakati mgumu kumaliza kiu ya mahitaji yao, bado kuna mateso ndani ya wananchi. Kwa hiyo kitu ninachomwambia Dr. William Samoei Ruto, jambo la kwanza kabisa nikimalizia, tuna vyombo ambavyo ni vya anti-corruption. Hivi vyombo vya anti-corruption wamepawa meno, lakini meno yale yao tunaotaka sisi kama Wakenya yawe ni meno ya kung'ata na kuuma bila kumbagua Mkenya, bila kumbagua kiongozi yoyote. Tunataka wao wapawe funds ambazo zitaweza kiongozi yoyote ambaye atapatikana ana ufisadi au taasisi yoyote waweze kuchukuliwa hatua thabiti, na vyombo vya mahakama navyo vile vile viweze kuwa na mikakati thabiti, wale wanaopelekwa pale waweze kuchukuliwa hatua thabiti. Lakini unakuta ICC wamefanya investigation yao kamili, wanapeleka jarada lao EACC kwa ODPP.
EACC.
Ikifika pale yule bwana anasema hii kesi tupiliwe mbali.
Kwa sababu ya muda, acha ni kushukuru kufikia hapo. Nichukue kauli yako ya mwisho, Kimani.
Nimunge mkono mwenzangu niseme ya kwamba ni jukumu la rais kuhakikisha ya kwamba yote anayoyafanya hayawatenganishi watu, yawalete pamoja, kwa sababu ofisi yake, kazi yake kubwa ni kwamba it's supposed to be symbol of national unity. Jambo la pili ni lazima ajue tumempa jukumu la kutumia pesa zetu kwa how do I put it in Swahili?
Iweke tu kwa Kiingereza iko sawa.
With austerity measures, kuhakikisha kwamba pesa zetu zimetumika vizuri, hazijafujwa. Kwa hivyo ajiulize haya makundi ambayo anayakusanya State House na zile pesa ambazo zatumika milioni 200 kila anapowakusanya, je, zingehudumia Wakenya vipi kama zingepelekwa kwa sekta ambazo ni za muhimu zaidi? Jambo la tatu tumwambie ni jukumu lake pia, kama vile Mbaraka anamwambia, kuhakikisha kwamba ufisadi katika nchi umemalizwa. Yeye mwenyewe aongoze kwa mfano. Jopo ambalo amelitengeneza la kupigana na ufisadi litakapopewa mamlaka na koti ya kuendelea, ahakikishe ya kwamba si jopo tu lilitengenezwa la kufurahisha Wakenya, mbali ni la kufanya ya kwamba pesa zetu ambazo zimekuwa zikipotea kupitia ufisadi hazipotei.
Asante sana. Ni Kimani Mwangi. Nimshukuru pia Mbarak Bashatir kwa kuja studioni kuzungumzia masuala haya ya kitaifa, kuyadadavua na kuyafahamu kwa kina. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kutenga saa kutazama taarifa hizi za yanayojiri kuanzia mwendo saa 5 hadi sasa hivi saa 7 hii, ambapo mwenzangu Ndu Oko atakuwa anakuja hapa kupasha taarifa kuanzia mwendo wa saa 7 dhuhuri. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.